Jezi hizi za sasa hivi ukikompea na zile za designer ambaye muda wake uliisha, zinavutia kama zile?
Hebu kamanda jibu hivyo, jibu hilo.
Hilo swali Hilo swali tutakuja kuliuliza.
Kwamba amejipa pasi mwenyewe.
Ah, bado.
Lakini tumeanzia kwanza kwenye ile tarehe
Kwenye ubunifu. 3 mwezi wa 8 ya.
tarehe 8 ya mwezi wa 3 wamesepa. Ule ni ubunifu ama sio ubunifu?
No, ni ubunifu, ni ubunifu.
No, ni creativity.
Ni ubunifu.
Kwa hiyo kwenye hilo tunapiga tiki hapa.
Ni ubunifu.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye alifikiria kwamba hilo jambo linaweza likafanyika kwenye
No.
Ubunifu mzuri ama sio mzuri?
jezi.
Kwa sababu ni ubunifu.
Sasa kujua kwamba ni ubunifu mzuri au ubunifu mbaya inategemeana na wewe unalipokea vipi hilo jambo.
Wewe umepokeaje? Yaani wewe ulivyoona ni mzuri?
Mimi ni sawa, ni sawa.
Ah, asante.
Yeah, ni sawa kwa upande wangu.
Unajua tunapozungumzia ubunifu, we are talking of kitu kinachovutia.
No. Yeah.
Sawa. Sasa when it comes to kitu kinachovutia, unazungumzia hisia.
Ndio.
Yeah, sure.
Sawa. Kwa mfano sisi ni wanaume hapa na tumeumbwa duniani ili baadaye tuje kuoa kwa wale ambao hatujaoa. Kwa hiyo na siku zote unaoa mtu anayekuvutia.
Kabisa.
Kabisa Amanda.
Inawezekana Juma kwa mfano, yeye mwanamke ambaye anavutia kwake ni yule ambaye ana mwili mkubwa labda.
Yeah.
And kwangu mimi the vice versa, labda mimi mwanamke anayenivutia nimuone ni mrembo ni yule mwenye mwili mwembamba.
Yeah. Sure.
Yeah, kabisa.
Inawezekana labda Evans yeye ana choice, yeye fresh tu, yeye ili mradi
Chochote kile.
Au mwingine lazima awe na nundu nyuma.
amependeza labda kwenye nguo. Sasa kwa mfano watu hawa ambao wanamvutia Juma na wananivutia mimi hawezi kupendeza wakivaa nguo ya aina moja. Kuna nguo inamfiti huyu, kuna nguo inamfiti huyu.
Ndio. Ndio.
Lakini tunapozungumzia jezi hizi na hiyo concept ya kuweka pattern ya manake kwenye nguo, kwenye design, kila unachokiona pale kimerudiwa rudiwa, ile ni pattern.
Yeah. Yeah. Ndio.
Sawa. Sasa kuweka ile pattern ya tarehe, obviously pale wamedili na hisia za mashabiki wao kwa kujua kwamba bwana hiki kitu mashabiki watakifurahia.
Ndio.
Sawa. Inawezekana labda Juma wewe au approve, inawezekana mimi si approve, lakini wameangalia kitu ambacho kitawafurahisha mashabiki wao.
Yeah. Walisepa.
Na kwa vyovyote mimi naamini kwamba mashabiki wa Yanga wamefurahi.
Yeah.
Crown Media.